Ulikuwa mtu wa muombezi, mwambie Mungu nahitaji ndani ya uombezi nilikuwa nasimama. Nilikuwa mtu wa kufunga sana na kuimba, Mungu nirejeshe nguvu zangu, maana nalibisha mwenyewe na ukanifungulia. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikubali kupotezwa na Penina. Sema amen. Basi unapomsoma Yohana mtumishi wa Mungu, Yohana alifanya maneno mazuri sana. Sema amen. Yohana ndiye alibatiza Yesu. Yohana alifanya nini? Maneno mazuri ambayo Yohana aliyafanya. Kwa hivyo katika hali ya kubisha kwako, kuna mambo mazuri yatasikika. Kuna mambo mazuri yataonekana ndani mwako. Jinsi vile Yohana aliyeonekana akifanya kazi na Yesu Kristo, matendo mema yalionekana. Na hata wewe mwambie Mungu, ninahitaji kuonekana, ninahitaji kufunguliwa. Maisha niliyo nayo sio maisha ya kwangu. Maisha ya kwangu ni ya kufunguliwa. Maisha ya kwangu ya kumuona Mungu. Maisha yangu ni ya utakaso. Fungulia katika kitabu cha Mathayo, Matthew 20 chapter 24 to 25. Kia, vile sisi, ngoja kwanza, vile tuko mahali hapa sisi 10 kwa kusikia, halafu twende, halafu
Waliwakasirikia wale ndugu.
waliwakasirikia wale wakina Penina.
Lakini Yesu akawaita
Yesu akawaita, mwajua
akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa
wakuu wale wa mataifa watawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha.
huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha.
Sema amen. Hamjui kwamba Penina atakasirika wakati labda amekuona ukiendelea kukuja, na yeye alikwambia usionekane, hatakasirika, hatatafuta njia nyingine. Hebu rudie kitu bwana. Unajua nimeita Penina ukashangaa hakuna mahali Penina. Wale watu. Haya twende bwana hapo tu.
Na wale 10 walipowasikia waliwakasirikia wale ndugu wawili.
Ehe.
Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha.
Yes. Kuna wale wakubwa wanataka kukutawala kwa nguvu. Akikwambia fanya hivi, wewe unafanya ile ambayo sio njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tusikubali kutumika, tukubali kutumiwa na Mungu. Sema amen. Ukitaka maisha yako yabadilike, usikubali kutumiwa, usikubali kuwa Penina. Mungu atakasirika na wewe, na makasiriko ya Mungu ni mabaya sana. Na tumeambiwa kwamba si leo wala si kesho wala si kesho kutwa, wakati itakapokuja, wakati ule utakuwa umesahau. Sasa haya, basi nilitoka miaka 10. Si miaka 10 inaweza kuwa ni ile kweli bado? Hapana. Sio kwa miaka 10 nimeenda kwa waganga, nimefanya, nimeambiwa, mbona sijaona? Kwa hii miaka 10 God anaweza kufanya ku revenge. Tusikubali kurevenjiwa na God. Wacha tupiganiwe na Mungu. Jinsi tulivyobisha, tukae ndani mwake. Sema amen. Huwa haikuji haraka. Ikikuja inakuja vibaya. Inakuja kama imefikia. Unajiuliza ni miaka zilizopita. Watu wa Mungu, tubishe, tufunguliwe na Yesu, tukae ndani yake, akae ndani yetu, tukule na yeye. Tuko hapa katika chakula ambaye ni Yesu Kristo. Wacha tukule neno la Mungu litujenge. Wacha tujengwe na neno la Jehova. Tusijengwe na Penina. Penina kazi yake ni kuharibu, ni kukuchekelea.
Kuona jamaa alianguka, fulani aliyezimia, fulani alizama. La asha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna mambo mengine ni ya ajabu. Sitaona giza Yesu ajapo, sitaona giza Yesu ajapo, sitaona giza Yesu ajapo, kunyakua watu wa Yesu,
Kunyakua watu wake,
Baba,
watu wake,
sitaona giza Yesu ajapo,
kunyakua watu wake.
Wakati Yesu.